Bwana mtazamaji, hapa leo niko na Haruna Ramadhan Alwatan Ngoda tuliobahatika kumuona akicheza mpira, tunapenda kumuita Nzima.
Mimi nashukuru Mungu nilipewa kila aina ya majina, lakini kila jina walilokuwa huwa wanajaribu kuakisi kile ambacho nakifanya na wanafananiza hivi na huyo. Kwa hiyo mimi nishaitwa Xavi, nishaitwa Niyonzima kama unavyosema wewe, nikiwa chuo pale nimeshaitwa Bruno kama sasa hivi jinsi wanavyoniita Bruno. Kwa hiyo yani nimepewa kila aina ya majina na yote nayapokea. Kwa sasa hivi ndio Alwatan Bruno Ngoda Fernandes.
Bwana, kwanza nikupongeze kazi kubwa umefanya leo kwenye draw. Umepata hisia gani kuona Afrika nzima wanakuangalia ukiendesha ama ukiwa mstari wa mbele kuongoza ile draw ya CAF?
Nikitafuta maneno ya kuzungumza ili kutoa hasa ile feeling niliyokuwa nayo kwenye ile kazi, nitakuwa natumia muda mrefu sana na huenda nisipate hayo maneno sahihi, lakini kiukweli ni jambo moja kubwa sana kwangu na kama nilivyoandika, niliandika maneno mengi sana kwenye ukurasa wangu wa Instagram, alafu nikawa nafuta, nikaona bora nibakishe zile paragraph mbili kwa sababu nikaona kama nikiendelea kuandika huenda nikaharibu au huenda nikapitiliza. Kwa hiyo nilibakia tu kusema kwamba ni jambo kubwa nimefanya na ni ukurasa mpya ambao nimeufungua kwenye yote ambaye anatazama kufanya kitu kwa ajili yako, hata kama yani uko proud na wewe kiasi gani, lakini once unapopewa kitu kufanya, usifanye kwa ajili yako, fanya kwa ajili yako na wengine. Yes, mimi nashukuru Mungu nimefanya kile nilichokifanya, lakini nilikuwa nina picha pana sana. Yaani nilikuwa nina picha ya kwangu mimi mwenyewe binafsi kwa sababu ni kitu ambacho kinanitangaza na kimenionyesha niko capable kiasi gani kufanya kitu kama kile. Lakini pia nimechukua picha kubwa ya brand ya kampuni yangu ambayo imenipa dhamana kubwa sana. Out of all people waliokuwepo kusema hapana, Ngoda can do it. Na kweli nikaja nikafanya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa kuangalia, nimefanya kile nilichokifanya, lakini nilikuwa nina picha pana sana. Yaani nilikuwa nina picha ya kwangu mimi mwenyewe binafsi kwa sababu ni kitu ambacho kinanitangaza na kimenionyesha niko capable kiasi gani kufanya kitu kama kile. Lakini pia nimechukua picha kubwa ya brand ya kampuni yangu ambayo imenipa dhamana kubwa sana. Out of all people waliokuwepo wakasema hapana, Ngoda can do it. Na kweli nikaja nikafanya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa kuangalia kwamba nisiangushe kampuni yangu na brand yangu ambayo ni kubwa sana. Lakini pia nilikuwa naangalia picha pana ya taifa langu, kwa sababu lile ni jambo ambalo for the very first time kwa draw kama ile pale ya CAF Champions League na Confederation inafanyika katika ardhi ya Tanzania, tena katika jiji la Dar es Salaam na katika ofisi za Azam TV. Kwa hiyo ilikuwa ni picha nyingine ambayo nilikuwa naichukua. Kwa kila nilichokuwa nakifanya nilikuwa nasema hapana, siwezi kuiangusha nchi yangu, kwa sababu kinachokwenda kufanyika pale ni kwamba Ngoda kutoka Tanzania ndio ambaye alikuwa na host draw ya msimu mpya wa michuano ya klabu ya CAF. Kwa hiyo ni jina kubwa la nchi. Lakini pia kuna ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Nakumbuka ni draw ambayo imeshaifanyika Qatar, ni draw ambayo imeshafanyika Afrika Kusini, ni draw ambayo imefanyika maeneo mengi sana ya bara hili la Afrika, lakini this time around imekuja kufanyika Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Dar es Salaam, Tabata TOT kwenye makao makuu ya Azam TV. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo moja kubwa sana, lakini mbali na yote kubwa kuliko, nilikuwa naangalia watu wa rika langu, kwa maana ya vijana kama mimi. Dhamana uliopewa kijana ukiitendea haki, maana yake ni kwamba unaaminisha wale wote waliokupa na wengine ambao pia walikuwa na doubt kwamba hapana, vijana wanaweza kufanya kitu kama hiki.
Kwamba unaweza.
Yes, kwa pamoja na kwamba experience ndogo, miaka ni michache uliofanya kazi kwenye media, lakini wakakuamini fanya.
Sawa sawa.
Maana yake ni kwamba kesho waweza kaja kwako Petro, kesho kutwa wakaenda kwa Zuberi, hawa wanaweza kufanya.
Yeah.
Reference ni nani? Ngoda aliwahi kufanya siku fulani, Ahmed Abdalla aliwahi kufanya sehemu fulani.
Ngoda. Sawa sawa.
Kwa hiyo zile references huwa mara nyingi ndo zinatumika kuweza kutoa fursa kwa watu wengine wa kada yako.
Umeliwakilisha vyema taifa na najua imekuwa ni siku ya furaha kwako, lakini furaha hiyo nasema imetiwa chachandu, imetiwa kachumbari na ushindi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza, nao pia wakifuzu kwenda hatua inayofuata kwa michuano ya ngazi za taifa ya CAF kwa wakubwa, la hivi sasa specifically ikiwa katika CHAN.
Yes.
Kwako wewe binafsi imekuwaje?
Mimi kwangu naweza nikasema hii ni siku moja ya kipekee sana. Yaani katika zile siku ambazo naweza kwamba nazimark kwenye kalenda kwamba ziliwahi kuwa siku muhimu, basi moja hapo ni hii.
Sasa pia umeshuhudia historia.
Kwa sababu siku ambayo nimefanya hichi kitu ambacho nataka kukizungumza cha host draw ya CAF, lakini pia ni siku ambayo Tanzania imekata tiketi ya kucheza robo finali ya michuano ya CHAN.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa letu tunatinga hatua ya robo fainali ya michuano ya CHAN. Tumeattempt several times, imeshindikana. Tulikuwa tunashinda mchezo mmoja tu kwenye kila tournament ambayo tumeenda. Tumeenda 2009 tumeshinda mchezo mmoja. Tumekuja tena kwenye tournament iliyofuata tukashinda mchezo mmoja peke yake na kupata sare. Kwa michezo mechi ama mashindano yote ambayo tumeshiriki ya CHAN tulikuwa tunaambulia alama 4 tu. Safari hii tunachukua alama 9 katika michezo mitatu, maximum points. Tena kwa opponents ambao huyu Madagascar katusumbua sana kwa safa, lakini hapa tumekuja kumkalisha magoli 2-1 na nafasi kibao tumecreate. So kwa hiyo nasema kwamba ni hatua moja kubwa kama nchi tumepiga, na Tanzania inaendelea kuandika historia, lakini si historia peke yake, inaendelea kucement kile kitu ambacho watu wanacho duniani hivi sasa kuhusiana na nchi ya Tanzania kwenye mpira, kwa sababu watu wengi wanazungumza sasa hivi Tanzania kwamba klabu zake zinafanya vizuri kwenye michuano ya CAF.
Sio na Tanzania.
Tumeshuhudia Young Africans imecheza fainali ya michuano ya CAF kwa maana ya shirikisho, lakini Simba fainali msimu uliopita ya shirikisho.
Shirikisho.
Tumeshuhudia robo fainali kadhaa Yanga na Simba wakicheza za michuano ya ligi ya mabingwa na shirikisho. Kwa hiyo vimeonekana ni vitu ambavyo vyote vinaizungumza Tanzania ya mpira kwa namna kubwa. Kwa hiyo kwa timu ya taifa kama hivi kushinda na kuingia katika robo fainali, maana yake ni kwamba yale mawazo ambayo watu wanayo kuhusu Tanzania kwanza yanaendelea kupigiliwa muhuri, lakini kwa wale ambao pia walikuwa wanasema hawa wanabahatisha, hawa ni klabu tu, sasa hivi national team inafanya hivyo.
Na ndo timu ya kwanza kwenye makala hii ya CHAN.
Timu ya kwanza kukata tiketi ya robo fainali ya michuano ya CHAN ni Taifa Stars Tanzania.
Ndio. Ila kuna muda second half ilikuwa inaonekana kama inakuwa ngumu hivi hivi, shida inaweza ikawa ilikuwa ni wapi?
Hapana, mechi siku zote huwa ina hizo phases, yani ina hivyo vipindi. Kuna kipindi ambacho mko demanding, yani kipindi ambacho kwenye scoreline ya bila bila lazima tunakuwa demanding, yani tunasema kwamba sisi ndo tunahitaji kitu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo lazima mtawekeza nguvu, mtapress, mtakabia juu, mpira mkipata mtahakikisha kwamba mnapeleka mbele, speed yenu itakuwa ni kubwa. Kwa kila mtu atakuwa yuko aggressive kwenye eneo lake. Lakini kipindi ambacho scoreline ni 2-2, hiyo tunasema kwamba ni scoreline ambayo ni comfortable, kwamba